Mtazamaji wa EATV, karibu tena kwenye mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Siku ya leo tutakuwa tukiangazia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa vijana. Changamoto iko wapi? Inafahamika kwamba maambukizi mapya yapo, lakini bado maambukizi haya yamekuwa yakiwapata vijana, takwimu zikionyesha vijana wanachangia 40% ya maambukizi mapya ambayo yanatokea. Vijana walioko hatarini ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 24. Hawa moja kwa moja wako kwenye hatari kubwa na wakiongoza kwa kupata virusi vinavyosababisha ukimwi, na kimsingi wasichana wakiongoza zaidi. Tunakwama wapi hususan vijana, lakini taifa kwa ujumla kwenye haya maambukizi mapya, wakati tunajua kwamba yapo, tunakwama wapi katika kuyapunguza? Niko ndani ya studio hapa na Dr. Lucy Magesa, huyu ni meneja kinga kutoka shirika linalojishughulisha na afya ya msingi MDH. Hali kadhalika nina vijana wawili wa kike ambao nao watatujuza wanakwama, wanatukwamisha wapi ama tunakwama wapi sote. Niko na Zuhura Samata, bila kusahau Janet Paul Ngoti wakiwa hapa. Lakini nje ya studio tuko na Dr. Mastidia Rutahiwa. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ndani, lakini pale Wizara ya Afya ni afisa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi NACP. Karibuni sana nyote ndani ya studio.
Asante.
Dr. Mastidia, nawe tukualike hapo ulipo ukifuatilia kupitia mtandao. Asante sana kwa muda wako.
Asante Simon.
Dr. Mastidia, hebu tufahamishe, labda tuanze kufahamu kutoka kwako, unadhani vijana wanakwama wapi kwenye haya maambukizi mapya? 40% ya vijana wanachangia maambukizi mapya ambayo yanatokea ya VVU. Karibu sana.
Ni kweli takwimu za nchi zinaonyesha kuwa 40% ya maambukizi mapya yanachangiwa na vijana, hasa vijana kwenye umri wa miaka 15 mpaka 24. Lakini ukienda kwenye takwimu zaidi zinaonyesha kuwa 80% yao ni ya watoto wa kike. Changamoto ziko mbalimbali sana ambazo zinasababisha wao wapate maambukizi mapya, lakini ikianza sababu za ujumla kabisa, elimu juu ya VVU bado ni changamoto katika nchi yetu, na takwimu zinaonyesha ni chini ya asilimia, nafikiri nusu ya asilimia watu hawafahamu kuhusiana na HIV kama HIV yenyewe, lakini athari, njia, riski za kupata maambukizi ya VVU watu bado elimu juu yake wazifahamu vizuri, na jinsi gani ya kujikinga na VVU vya VVU kwao. Kwa hiyo elimu ni kidogo kwa vijana, lakini ukiangalia zaidi elimu ya ujinsi na ujinsia, japo tunaiangalia zaidi kwa watoto walioko mashuleni, lakini hata vijana miaka 15 24 wameshakuwa wakubwa, lakini elimu ya kujitambua yeye ni nani, afanye nini na mwili wake pindi anapojisikia kufanya kitu fulani, elimu hiyo pia ni changamoto. Lakini takwimu bado zinaelezea kuwa sababu kubwa pia ni poverty, umasikini. Umasikini unawafanya wafanye maamuzi ambayo wakifikiri ni ya haraka haraka ya kujikwamua kwenye umasikini, lakini yanawadumbukiza kwenye janga la kupata VVU. Mathalan, mtu anafikiri sasa nikifanya biashara ya ngono nitapata hela ya fasta niweze kujihudumia, lakini katika biashara ile anajiweka kwenye mazingira hatarishi ya kupata VVU. Lakini ndoa za mapema, mabinti wanaona hapa ngoja tu nitafute mshikaji niolewe, ana pesa, anafanya nini? Akiingia mule ndani hana choice, hana choice ya maamuzi juu ya kufanya tendo la ngono. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia kwenye athari kubwa sana. Lakini elimu ya kujipatia vipato vya halali mbali ya vitu ambavyo vinawatumbukiza kwenye maambukizi, income generating activities. Wana elimu gani juu ya kitu gani afanye, hata kikiwa kidogo kwa kiasi gani, lakini kitampatia kipato ambacho akimuingizi kwenye riski ya kupata VVU. Lakini makundi lika
Nakushukuru sana Dr. Naam, nitarejea kwako Dr. Mastidia. Nirejee kwa vijana hapa studio, nitarejea kwako labda vile vile Dr. Lucy. Vijana, hebu mtujuze haya yanayozungumzwa. Nianze kwako Janet.
Yeah.
Anayozungumza Dr. Mastidia ni kweli kwamba kwa sababu nyinyi wasichana kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha ndio mnaongoza vile vile nje ya wavulana. Anazungumza ni kweli kutokuwa na ufahamu, elimu ya kujitambua. Karibu.
Asante, naitwa Janet. Ya anayoongea daktari ni kweli, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo viko kwenye jamii ni kama marudio, kwa sababu unakuta binti anachukulia regardless ya maisha yake labda na hali yake. Kwa hiyo unakuta Anakosa elimu in short kutoka kwenye familia yake mpaka kwenye jamii ama shuleni, kwa sababu ukiangalia takwimu hapo ni age ambao bado kidogo hawajaingia sana kwenye mambo ya ukubwa. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kwao.
Wewe upo kwenye kundi hilo Janet. Umewezaje kufika hapo ulipo tuseme bila maambukizi?
Ndio maana ninarudia pointi yangu kwamba ni watu gani labda shuleni ama nyumbani walinishika mkono kwa kumaanisha kwamba kuniweka wazi kile ambacho daktari alisema elimu, na pia inategemea na mazingira ambayo unatoka.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inachangia. Lakini pia elimu pia watoto unakuta wengine hasa vijijini wanakuwa elimu ni ndogo, kwa hiyo inapelekea vitu vingi sana wanakuwa nyuma.
Issue ni elimu. Zura, na wewe unakiri kwamba issue ni elimu ama issue ni nini ya sasa? Watu wagundua kuna maambukizi mapya lakini bado yanaongezeka.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema elimu pia ni inachangia, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea vijana kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Kwa mfano kuna wale, sawa, tunajua kuna wengine ambao bado hawana elimu kuhusu swala zima la VVU na ukimwi, lakini kuna wale ambao tayari wameshapata elimu. Yani namaanisha let's say mimi labda ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu sinajua naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikatokea nikaenda kuanzisha mahusiano na mtu ambaye yuko negative, wakati nimeshapata elimu, nimeambiwa kwamba ni lazima nikikutana na mpenzi wangu au mwenza wangu lazima nitumie kondomu ili kumkinga asipate maambukizi, lakini naenda nakutana naye sijatumia kinga, what next?
Inakuwa tabu.
Ehe, lakini huyo ni mtu ambaye hana. Let's say mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nina mwenza wangu ambaye naye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu tunaenda tunakutana kimwili, tunajamiana bila kutumia kinga. Mimi unakuta labda viral zangu, labda tunasema virusi viko juu, viko high, alafu naenda kukutana na mwenza wangu ambaye yeye pia anaishi na maambukizi. Unadhani nini kitafuata? Tayari nitampa maambukizi mapya.
Kuliko yale alionayo.
Yani nitamuongezea maambukizi mapya.
Hiyo ni elimu ambayo Zuhura anayo. Dr. Lucy Magesa, swala la kutumia kinga kwa vijana limekuwa ni mtihani sana. Vijana wanaaminiana sana kwa kutumia macho. Ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani mtu kupata maambukizi mapya asipotumia kinga? Kuna ugumu, kuna urahisi?
Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni rahisi mtu kupata, na kitaalam tunasema kwamba maambukizi mapya mtu huweza kupata kutoka kwa mtu ambaye pengine anaishi na hivi virusi vya ukimwi. Anaweza pia anajijua au hajijui hali yake, lakini kuna kitu kitaalam tunaita wingi wa virusi, viral load. Inapokuwa juu, basi hata uwezo wa kuambukiza pia unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kwenye elimu kinga mara nyingi tunahamasisha matumizi ya kondom, mipira ile.
Kwa hiyo ni rahisi kupata, unaweza kusisitiza hapo, kama mtu asipotumia.
Ni rahisi sana mtu asipotumia kinga.
Unajua kuna elimu, kumradhi na kuingilia, kuna elimu ziko mitaani kwamba sijui mkiwa muda mrefu mmejiandaa muda mrefu kuepuka michubuko, ni elimu ziko mitaani, unakuwa huko unaepuka ile riski. Kwa kumbe kuna urahisi mtu asipotumia kinga.
Ni kweli kabisa. Kama nilivyosema awali, idadi ya virusi vinapokuwa vingi kwa mtu mmoja ni rahisi kumwambukiza mwenzie. Nitolee mfano, hata kwenye hii huduma ya kuzuia maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto. Mama anaweza akamwambukiza mtoto akiwa tumboni au wakati wa kujifungua au hata wakati wa kunyonyesha, iwapo idadi ya virusi kwenye mwili wake iko juu, tunaita viral load. Kwa hiyo hata tunaposema kwamba utakuwa umemwandaa, umemtayarisha mwenza wako au mwenyewe umejiandaa, sawa, lakini risk ipo, ile unasema ile hatari ya kuambukiza bado ipo pale pale, kama hujui hali ya maambukizi ya mwenzio na mwenzio ana wingi wa virusi kiasi gani kwenye mwili wake. Na ndio maana tunatoa kama tahadhari, ni vizuri kuchukua hatua za kujikinga.
Okay, Dr. Mastidia, hivi karibuni serikali ilileta vipimo mbalimbali vya mate, watu wajipimie nyumbani. Ufanisi wa hivi vipimo umesaidia vipi labda kwa mtazamo wako kujaribu kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, na ukilinganisha vile ambavyo vinatobolewa hapa kwenye kidole kidogo alafu vinawekwa kwenye vile vipimo vingine?
Asante, ni kweli. Kwanza niseme tu hapo sisitiza watu wapime mara kwa mara kujua hali zao za maambukizi ya VVU ni kwa sababu tu unapogundulika una VVU unaanzishiwa dawa za ARV mapema. Na kuanza kwa dawa ya ARV mapema ina maana unapunguza wingi wa virusi mwilini kwako, kwa hiyo chances ya kumwambukiza mwenza ni ndogo sana. Lakini hivi vipimo vimekuja kwa sababu tu ya kufanya urahisi, kwa sababu ikigundulika watu wengi hawafiki, na ukiangalia hata takwimu kwa vijana ni asilimia 60 na almost asilimia 66 ya vijana ambao wanasadikika kuishi na VVU hapa Tanzania wanajua hali zao za maambukizi. Sasa katika mikakati ya kusema sasa tufanyeje tuweze kuhakikisha kila kijana anapima anajua hali yake ya maambukizi, ikaonekana watu wanaogopa kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma ya uambukizaji. Basi ikatolewa hicho kipimo ambacho kinaitwa Jipime, self testing, ambao vinapatikana kwenye vituo vya afya na vinapatikana kwenye private. Mtu anapewa elimu kwa kabla hajaanza kutumia kile kipimo. Unakuwa na kipimo kile, unaambiwa jinsi gani ya kukitumia, unakwenda sehemu unakotaka kwenye faragha ya kwako mwenyewe unapima. Lakini kipimo kile kinaongeza idadi ya watu kupima VVU, ila majibu yake utakapoyapata lazima urudi kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata confirmation. Natafuta Kiswahili kizuri cha confirmation ya test yako. Lakini inatumika kama screening tool, yani kama screening, at least mtu kujijua status yako ikoje, na inaongeza wigo wa vijana na watu kutumia kuweza kujua hali zao za VVU.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri vijana watumie, alafu wanapokwenda kwenye kituo cha kufanya confirmation inakuwa ni rahisi, ule uoga wa kutaka kupima unakuwa umepungua.
Naam, Dr. Mastidia huyo, tukikushukuru sana mtazamaji. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi sana, kisha tutarejea hapa kuendelea kuangazia namna ya kupunguza maambukizi mapya kwa vijana.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Katika mitaa mbalimbali tumezungumza na baadhi ya vijana kuhusiana na maambukizi mapya ya ukimwi. Wao wana maoni gani kuhusiana na nini ambacho ni changamoto ya kupata maambukizi mapya?
Kila mtu kwenye jamii ana uelewa wake kutokana na kitu anachokifanya. Kwa mfano, maambukizi ya ukimwi kila siku yanaongezeka kutokana na elimu zinatolewa kwamba tumieni kinga, lakini mtu anapuuzia kwa makusudi kwamba like siwezi kutumia kinga kwa sababu labda hainisaidii chochote au haina muktadha wote kwenye maisha yangu.
Vijana wengi sasa hivi wamekuwa wameangalia sana magonjwa mengine tofauti na kuangalia ukimwi. Hawaogopi ukimwi, wanaogopa magonjwa mengine. Nazungumzia magonjwa mengine ambayo yameibuka kwa sasa ambayo ni madogo kwa zaidi wanavyoyaona ni madogo zaidi ya ukimwi. Magonjwa yao ni kama TB, tuberculosis, corona, umeona. Na kuna magonjwa kama UTI, yani hao ndio wamechukulia kwamba ni magonjwa makubwa zaidi ya ukimwi. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wana elimu ya ugonjwa wa ukimwi lakini hawauchukulii kwamba ni ugonjwa hatari kama zamani, kutokana na kwamba nadhani hizi afua zilizokuwepo hususan kondomu, hususan dawa za kuongeza siku za kuishi kwa wale waliokuwepo wameathirika na ukimwi. Nadhani ni hayo maoni yangu, ndio maana naona ukimwi kuwa ni ugonjwa ambao ni wa kawaida tofauti na zamani.
Tabia sana sana, tabia ile tabia ya kuweza kuanzisha mahusiano mapya na wanawake au wanaume, ya mahusiano mapya bila kuweza kucheki afya, lakini pia yale mahusiano yanakuwa yazingatii taratibu hasa za nini, za masuala ya kiafya, hasa tahadhari zile. Kwa hiyo jambo hili limekuwa likichochea sana maambukizi mapya, na tunaona jinsi ambavyo ugonjwa unazidi kuwepo au kuishi huu ugonjwa, na nafikiri kama tungekuwa tunafuata utaratibu wa wataalamu wa masuala ya afya na tunazingatia kubadilisha mienendo yetu ya tabia, lakini pia kuzisikiliza sana taasisi za kiroho au za kidini hizi, jinsi zinavyotupa mahusia yake, jinsi ambavyo zinatuelekeza kubadilisha mfumo mzima wa maisha, hii ingesaidia sana ugonjwa huu Mpaka sasa hivi tungekuwa tunazungumzia kama historia tu kwamba ulikuwepo, kwa sasa hivi haupo.
Asante sana kwenye ukurasa zetu mbalimbali, hususan Twitter, maoni yako ni ya muhimu sana. Zefania Timothy anasema imani potofu hasa kwa vijana wengi kwamba wanaamini kondom nyingi zinazokuja Afrika zinakuja na virusi vya ukimwi. Mkuu wa kaya anasema nadhani kuendekeza tamaa za mwili, kutotumia kinga wanapokutana, hicho ni chanzo cha maambukizi mapya na vichocheo vingine ikiwemo utumiaji wa dawa za kulevya, pombe, makundi hatarishi na kadhalika. Namalizia na Yusuf Mtumishi, maoni ni mengi. Elimu juu ya HIV kwa sasa imepungua sana mtaani. Inaonekana HIV ni kitu cha kawaida sana, vijana wengi hawapendi kutumia kondom. Vijana watulie na mpenzi mmoja, kuwa na mpenzi mmoja imekuwa ni ushamba. Mwisho ukiwa na mpenzi mmoja anakutesa, unaona bora uwe nao wengi. Hao ni maoni ya watu mitandaoni. Zura, ni kweli vijana wengi, hii inaweza kuwa pia ni tatizo kubwa sana la kupata VVU. Na labda kutuambia wewe kama msichana, unaweza ukapokea request za watu wanaokutaka kimahusiano mara ngapi, hususan wavulana per day?
Unaweza ukapokea nyingi, lakini hiyo inategemea na mtu na mtu vile anavyojiweka, kwa sababu kwenye swala kama hilo ni lazima, kama mimi ni binti, nimeshajua ni binti, nimeshakuwa labda nina miaka 20, labda 22, 24, natakiwa kujua mimi ni nani na nina nafasi gani na nini nifanye, nini niache. Kwa hiyo hiyo labda kwa upande wangu mimi naweza nikasema iendelee kutolewa elimu, kwa sababu kuna wengine elimu hiyo hawana. Lakini kwa wale ambao wamepata elimu, waelimishe wenzao kulingana na masuala mazima ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kwa sababu nakumbuka mwaka jana tuliendaga shule moja, ilikuwa siku ya mtoto wa kike duniani mwaka jana. Tulienda shule moja iko Kibiti, yani tulienda kuwapelekea taulo za kike. Tulienda na MDH. Wakasema sisi hatujui chochote kuhusu masuala ya VVU na ukimwi, hatujui masuala ya kondom. Kwa hiyo ikabidi tukae, tuwaelimishe, tuwape elimu VVU ni nini, ukimwi ni nini. Na so ikatokea labda nyumbani au shuleni ukagundua kwamba binti anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unatakiwa kuishi naye vipi, usimnyanyapae, ni binti kama binti mwingine na anaweza kufikia ndoto zake.
Janet, unafanya nini kama binti unayevutia kabisa mbele ya macho ya vijana? Unafanya una tabia gani ambayo unaiendeleza inayokuepusha na maambukizi mapya ya VVU na usiyapate kabisa maishani? Kipata mtu mnasema tupime kwanza au tutumie kwanza kinga, ama kuna nini ambacho unakifanya?
Ya, kwa kweli kwa sasa hivi kwa sababu pia wameboresha hii huduma ya kuleta vipimo viko kwenye famasi zetu, ni vizuri ukawa unakutana na mtu unamwambia, kwa sababu wewe ukiwa wa kwanza inakuwa ni rahisi yeye kumuimpact. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kwanza sana napenda kukitumia. Kwa hiyo anapokuwa anakwepa na kuniambia subiri subiri, nakuwa haina haja ya kwenda tena hata kununua.
Bwana tuwe tukacheki kwanza. Unapata wasiwasi.
Kwa hiyo tunakuwa tumeishia hapo.
Hii ni kazi sana. Unadhani Dr. Lucy, wakati tunakaribia kumalizia, hii inaweza ikawa ni njia pekee ya vijana kuepukana na maambukizi mapya ya VVU? Bwana, ukimpata mtu unahisi huyu ni mpya kwa mambo yako tu kichwani, la kwanza mtu wenzetu kwa tukachukua vile vipimo pale dukani, si ndio? Au njia ni nyingine nyingi zipo?
Hiyo ni mojawapo. Nashukuru hiyo ni njia mojawapo nzuri ya kuweza kuhamasisha kwanza wewe mwenyewe jua afya yako, lakini hata partner wako pia kujua afya yake. Kwa hiyo tukiwa na huo mtazamo kwamba kabla tujaingia kwenye mahusiano ni vizuri kujua afya ya kila mmoja, ni njia mojawapo nzuri ya kuweza kuzuia maambukizi. Lakini tusiache na zile za msingi ambazo tumekuwa tukitumia siku zote, ABC. Tunaambiwa tuache kwa maneno ya Kiingereza kuacha kubaki na bila kufanya tendo la ngono, abstinence, lakini pia kuwa mwaminifu kwa mpenzi mmoja, kuwa be faithful, lakini pia na matumizi sahihi ya condom, condom use. Lakini pamoja na hayo bado pia sasa hivi pia kuna ongezeko jipya la matumizi ya dawa kinga, PrEP, na yenyewe pia ina nafasi kubwa sana katika kupunguza maambukizi mapya katika nchi yetu.
Asante sana. Dr. Mastidi amenikumbusha swali hapa kusema matumizi ya dawa kinga. Ni swala ambalo haliko rasmi sana kwa sababu ni dawa ambazo mtu anatumia asipate. Sio ameshaathirika lakini anatumia asipate. Mpango uko vipi sasa wa kuzifanya ziwe rasmi? Mtu anaenda pale dukani, bwana mimi nipe, kwa sababu huko nakopita hata sielewi nitapitapitaje. Ni kama zilivyo kinga kawaida hizi dawa.
Hizi dawa ni rasmi, zimekubalika na miongozo ya jinsi gani ya kuitumia ipo nchini na watoa huduma wamefundishwa jinsi gani ya kuelekeza wenye uhitaji. Lakini niseme tu, hazitoki kwa kila mmoja.
Okay. Hapo.
Kuna sifa maalum nani anastahili kupata hizo dawa na taratibu. Kwa hiyo wakifika kwenye vituo watapewa elimu sahihi. Hiyo inaitwa ni PrEP. Ina maana unapata kinga kama unajua unakwenda kufanya kitu ambacho kitakuhatarisha kupata VVU.
Okay.
Lakini niseme tu kuna zile ambazo zinaitwa PEP, zile ambazo unahisi umeshapata maambukizi, labda wanaobakwa, mtu amebakwa hajui aliyembaka ana hali gani ya maambukizi. Kwa hiyo ndani ya masaa 72 anakimbia kwenye kituo cha kutoa huduma za afya, kuna utaratibu unafanywa jinsi gani, na kama anakidhi vigezo anapewa zile dawa baada ya kujihisi kuwa amepata maambukizi ya VVU. Lakini dawa zote za PrEP, za PEP ni rasmi, zina miongozo na taratibu na zipo na ni bure niseme, ya bila malipo kwa wanaohitaji. Kwa wafike watu wakapate elimu juu yake ili waweze kutumia hizo dawa za PrEP. Kwa ni rasmi, mtangazaji.
Sasa Zura, ni kwa nini vijana wasipime kwa kutumia macho?
Kwa sababu katika swala la upimaji kuna majibu mawili. Kuna positive na kuna negative.
Negative.
Kwa hiyo vijana wengi tunakuwa tunaogopa kwenda kupima kwa, umesema kwa kutumia macho.
Kwa kutumia macho, yani mimi nikuone wewe sikudhani, au nimuone Janet au nimuone
Yaani ni swala kubwa ni ule usiri kwamba nimekuja kupima, nimekuja we ni daktari, nataka nipime afya yangu. Je, nikishapima, let's say majibu yameshatoka, nimekutwa naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi au nimekutwa na maambukizi. Unajua sio rahisi mtu kumkabili kumwambia kwamba wewe unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, cha kwanza. Lakini cha pili, je, mimi nitalichukuliaje hili swala? Yaani
Swali langu Jalila, nimeuliza hivi, unadhani ni kwa nini? Unajua kijana anaweza akamuona Janet ama anaweza akamuona labda Dr. Lucy hapa aka conclude moja kwa moja, huyu nikimwangalia yuko poa. Ndio maana kuuliza kwa nini unaona vijana kwa namna ambavyo umepita pita shuleni na kwenye kampeni zako unazozifahamu, ni kwa nini vijana wasiwapime vijana wenzao kwa kutumia macho kwamba huyu atakuwa yuko vizuri huyu, ngoja twende hivi hivi?
Huwezi kumpima mtu kwa kutumia macho.
Kuna okay, ni kwa sababu katika maeneo ambayo umeshafanya kazi umeshakutana na watu ambao wengine wanaitwa pisikali kabisa, lakini unajua kabisa hapa kuna shida, si ndio Dr. Lucy?
Ni kweli kama anavyosema kijana kwamba huwezi kumpima mtu kwa macho kwa sababu maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapatikana kwa njia tofauti. Na sisi kitaalamu kuna vitu ambavyo tunasema tuna tathmini zile hali hatarishi ambazo mtu anaweza zikamsababishia akapata maambukizi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata kabla ya kupimwa, mara nyingi kuna maswali ya utambuzi ambayo mteja huulizwa kuhusiana na hali yake ya mahusiano, kama ana wapenzi wengi, anaulizwa kuhusiana na matumizi ya kama anatumia chochote cha kujikinga. Kwa hiyo yale maswali ambayo sisi tunauliza yanafanya kwamba huyu kujua kwamba kwenye hatari kubwa au hatari ndogo, na pengine kumpelekea kwenda kufanya kipimo. Kwa hiyo ule usemi wa zamani kwamba mtu mwembamba pengine anaishi na maambukizi si sawa. Na siku hizi hata ukinenepa wanakuambia sasa huyu ndio ARV zimeshampenda.
Ndio zimemkubali. Nakushukuru sana Dr. Mastidia Rutahiwa, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, hali kadhalika afisa mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Asante sana kwa muda wako. Hali kadhalika nikushukuru Dr. Lucy Magesa, meneja kinga kutoka MDH, hili ni shirika ambalo linajishughulisha na afya ya msingi ya jamii. Dada Zuhura Samata na Janet Paul Ngoti, shukrani sana kwa kuja. Mtazamaji, tuandikie maoni kupitia mjadala @eatv.tv. Mimi ni Samson Charles, tukutane tena wakati mwingine.